Mjadala unakuja wa kifiki, tunaugusa. Je, mtoto huyu kama kapatikana nje ya ndoa atamzuia mume asichukue nusu? Wanazuoni wengi wanasema kwa mwanamke hakuna haramu. Haramu kitendo, lakini mtoto yule ni wake kwa kanuni ya kimaumbile, kwamba mtoto anaweza kukanushwa na yoyote, lakini mama yake aliyemzaa anamkanushaje na katoka tumboni mwake. Part and parcel of her, ni sehemu na ni mzigo wake. Na ndio maana ukakuta wanyama, kanuni ya wanyama, mwenye jike ndo mwenye mtoto, mwenye kondo mwenye vifaranga, sio mwenye jogoo. Jogoo linapandia tu, lakini vifaranga si vyake. Na mwenye ng'ombe jike ndo mwenye ndama. Yule mwenye dume kama atataka ujira apewe, alipwe pesa zake kwa magoli aliyoyafunga, lakini si kwa mtoto. Kwa hivyo mtoto ni wa mama. Sasa ikiwa je kazaliwa nje ya ndoa, halafu bwana akaja akaoa mwanamke ambaye ana mtoto lakini kampata nje ya ndoa, halafu mwanamke huyu akaja akafa, huyu bwana mume huyu atachukua nusu au atachukua robo? Manake tukizingatia kuwa ni mwanawe yule mwanamke, atabidi achukue robo. Kama tuseme si mwanawe, atachukua nusu. Lina mjadala, lakini ukweli ni kwamba mtoto wa nje ya ndoa hana nguvu ya mabadiliko yoyote ya kiurithi, Lakini lina mjadala kwa wanazuoni. Lakini ikiwa ni mwanawe kwa halali, bila shaka yote mume hatopata nini? Hatopata nusu. Ndo mafumu. Wasifa, na sifa, mithlu qawlihi ta'ala,